Wetu wa this home. Mlisema inaitwaje? Samaritan. Samaritan ni jina ambalo halikuja tu hivyo hivyo kwa wale ambao walileta, limeoanishwa na kitendo ambacho one man alikitenda. We know this story. Maandiko inasema a man alifunga safari kutoka Jericho kwenda Yerusalemu ama kutoka Yerusalemu kwenda Jericho, whichever, he was on the way. Na akiwa njiani, ile barabara ilikuwa mbaya sana, akakutana na wanyang'anyi. Maandiko inasema walimpiga karibu wamuue. In fact, wakiondoka walijua wamemuua na wakamnyang'anya kila kitu. Then alipokuwa pale hajiwezi na ana uchungu, anaomba Mungu kimoyomoyo, bring salvation from whatever quarter. Akaja kuhani, maandiko inasema akaja kuhani, kuhani ambaye tunajua kazi yake ni katika hekalu takatifu. Amevaa suti zake ama kanzu zake nyeupe na hataki kujiguza na uchafu. Alipomwangalia yule jamaa, ukweli ni kwamba alimhurumia, lakini alipojiangalia na akakumbuka huduma anazoenda kufanya, labda akaomba moyoni mwake, God provide another way. Akaenda akamwacha yule mtu pale na uchungu. Akaja Mlawi. Mlawi is just like a deacon in the church. Tuseme kuhani ni kama mzee wa kanisa ama mchungaji. Akaja Mlawi ambao walihusika katika nyumba ya Bwana kwa kuitunza na kuilinda. Mlawi alipokuja na yeye akakumbuka huduma zake katika patakatifu, naye amevaa nadhifu sana. Alipoona mtu ambaye ameloa damu na vidonda ambazo ziko open za kuchapwa, na ambaye labda ukimguza vyombo vya dola vinaweza zikasema unajua vyema, unaweza ukashuhudia, naye akapita kando akasema God provide rescue from another quarter, na akaenda. Yule mtu anavunjika moyo zaidi zaidi. Then akaja Msamaria, a good, maandiko inasema a good Samaritan. Before then he was not known as a good Samaritan, but after the act of mercy jina good likaingia. Alipofika tajiri tu, hakuwa anatembea kwa miguu, alikuwa na farasi zake. Akaja akamwona mhitaji, mtu ambaye ako unconscious, aliachwa karibu ya kufa. Akamwona kwa mbali, akamkaribia, akamwona ameloa damu, ameraruliwa mavazi, hana chochote, vimeibiwa, akawa na huruma kwake. Maandiko inasema akashuka kutoka kwa punda wake, akamhudumia, akamosha zile vidonda kwa vyovyote vile, labda alikuwa na maji ama spirit, akamfunga kwa uwezo wake na vile alivyokuwa navyo, handkerchief na vitambaa vyake alivyokuwa navyo, akamfunga, alafu akampandisha juu ya punda. Na kwa sababu wawili hawangebebwa na punda, yeye akatembea kwa mguu akielekeza ile punda ambayo imebeba mhitaji ambaye amekutana naye kwa njia, akampeleka katika nyumba ya wageni katika mji ambao ulikuwa karibu, akasema atunzwe na akalipa, na akasema mtunzeni mpaka awe sawa, na nitakaporudi mtaniambia kama kuna excesses ambazo zilipatikana katika kumtunza kwenu kwake, either atakuweko ama hatakuweko, I will pay. He earned the tag of a good Samaritan. I want to ask you a question. If this man was to look for a church to attend, for a sanctuary to offer his services to God, or a people to lead him to eternity, angeenda kwa kuhani, kwa Mlawi ama kwa Msamaria? Si tuseme kwa sauti, angeenda kwa Msamaria. Kwa Msamaria. Kwa nini? Kwa sababu alimtenda vyema. Kundi la watoto hawa ambao wamekuwa accommodated hapa in Good Samaritan Children's Home, they owe their life to this place. They eat, they dress this place. They are learning in these institutions that are sponsored, and or their learning is sponsored by these institutions. Kweli ni kwamba watakapokuwa wakubwa, watu ambao kwa sababu they have a life ahead of them, they have a life. They will not be confined to this place forever, si ndio? One day they will move from this place qualified, na watafika pale nje, alafu wakutane. Ulituambia ni Reverend wa AIC wapi? Reverend wa AIC, na wakutane na mhubiri mwinjilisti mu AIC akihubiri na mwinjilisti msabato akihubiri. Whom do you think they will give preference ya kusikiliza sana? Ni mtu wa AIC, si ndio? Kwa sababu he or she has a history that is tied to AIC. Hii ni kazi ambayo anybody who is called by God and leading a true religion according to Isaiah chapter 58 would venture into it, giving a home to the homeless, feeding those who are hungry, clothing those who are naked, welcoming home those who are loitering without a home, without a home. This is true religion. And I want to say this. These kids wakiwa hapa, despite that AIC feeds them and clothes them and gives them a future through educating them, they have needs that supersede that. Now that need is a spiritual need. This need, they are taken care of almost every other day. But today, nataka kupongeza vijana wa Free Area District kwa sababu you stretched your wings to reach to them. I have a message for you after this, maybe in the evening. But for now, allow me to address these young souls in the love of Christ. Kwa sauti ya upole. Nyinyi mtege sikio, lakini kama katikati yenu na kuna uwezekano there is one who has orphaned himself from Christ kwa tabia na mienendo, Mungu hajakuacha. Bado anatamani kunena nawe kwa sauti ya na anataka kurudia mara nyingi iwezekanavyo so that he can win you back to himself. Neno limetuambia in Psalms chapter 27 verse 10. Ningependa irudiwe na mwenye yako na maandiko, mwenye yako na Biblia ya Kiswahili. Nani yako pale? 27:10, the book of Psalms.
Psalm ya Mungu inasema hivi: Baba yangu na mama yangu wameniacha, bali Bwana atanikaribisha kwake.
Bali Bwana atanikaribisha kwake. Baba yangu na mama yangu
Wameniacha.
wameniacha, ama labda wamepanga kuniacha, ama kwa sababu fulani ya mauti, kutoelewana na mambo mengine kama hayo, wameniacha. But I have a solace. There is a lady ambaye ameongoza wimbo hapa ambao imenifurahisha sana. Just the thinking ya kwamba God is with me gives me hope and joy. And joy. Ya kwamba baba na mama, wazazi wapendwa, wanaweza wakaniacha, lakini wazo ya kwamba Bwana hawezi kuniacha linanipa tumaini. Tumaini. Life sometimes pulls surprises to young people. It sometimes feels difficult. Sometimes we may feel forgotten or even alone. You wish that you have a father ambao unaweza ukakalia laps zake umwambie I need. Sometimes you feel like you want a mother ambao unaweza ukalean kwa shoulder zake umwambie mom, I love you. Lakini hauna. Hauna. Sometimes life deals blows to young people. Unajua mimi nikiachwa na baba yangu na mama yangu sasa nikiwa mzima, tuliachana kitambo. Maandiko inasema kijana atatoka Ataambatana na mkewe, watakuwa mwili mmoja. Atatoka kijana, atafanya nini? So ukitoka unaanza maisha huko nje. So hata baba na mama wakifa, you will be an orphan, lakini tayari you are independent. You are already in the world. But I want you to imagine a situation whereby wewe ni mtoto mdogo, uko shuleni, huwezi kujivisha nguo, huwezi kujilisha. Siku moja babangu nikiwa class 6 aliniita tukiwa na ndugu yangu mdogo akatuambia hivi, I am a sinner, a big sinner for that reason. Ninaweza hata nikapiga magoti nimwombe Mungu akose kunisikia, kwa sababu maandiko inasema if you consider iniquity in your heart, even your prayers are an abomination. And we should live with this fact ya kwamba if we consider sin in our hearts, wakati wowote unapopiga magoti kuomba, na ukumbuke ya kwamba kuna dhambi ambazo haujapeleka mbele za Bwana kwa toba, usijisumbue sana, kwa sababu haya maombi hayaendi beyond your lips. Kwa nini? They are an abomination before the Lord. Maombi ambayo Bwana anasikia ya mwenye dhambi ni wakati mwenye dhambi anatanguliza kwa toba, tena toba ya kweli, ya kweli. Toba ya kweli ni ile ambayo, Father, I have sinned and this sin is not giving me peace. Dhambi ninayoifanya hainipi amani. Ninatamani kuunganishwa nawe katika pendo lako, na ninajua nimetenganishwa nawe kwa dhambi. Katikati yangu na wewe kuna bonde kubwa. Ninatamani kurejea kwako, na siwezi nikiwa na dhambi, na siwezi kujiondolea dhambi, siwezi nikajiosha. Chini ya huruma zako ninaanguka mbele za utakatifu wako, naweka moyo wangu. Bwana, nisamehe, unioshe, unitakase kwa uaminifu wako. Maandiko inasema if we confess our sins, our God is both faithful and very trusted to forgive us our sins and to cleanse us out of all our wickedness. Hilo ndilo tumaini analotupa, ya kwamba tukiziungama dhambi zetu, yeye Mungu ni upendo na mwaminifu, ya kwamba atatusamehe. It is a condition. Forgiveness and repentance is a condition ambayo Mungu ametupatia. If you want to be forgiven, forgive others their sin. Their sins. It feels good unapomwambia mtu nimekukosea, naomba unisamehe. It also feels good wakati umeambia Mungu nimetenda dhambi, nisamehe. Maandiko inasema for sure our God is faithful. In his faithfulness he forgives us. In his faithfulness. God does not keep grudges once you've confessed. So babangu akaniambia ama akatuambia, mimi ni mwenye dhambi, na huenda hata nikipiga magoti yangu kuomba nisisikiwe, lakini kuna kitu kinachofanya Mungu anisikilize hata katika uovu wangu. Nyinyi na udogo wenu na kutojiweza kwenu, ya kwamba nikiondoka namwambia Mungu, I'm venturing into the world. I have kids that are looking unto me for school, for food, for clothing, and for shelter. They hang their hopes on my going out. I know I'm a sinner. I cannot claim your blessings, but for their sake, Lord bless me. Akatuambia mimi huondoka nikining'iniza baraka nitakazopata kwenu, na ukweli ni kwamba nikiondoka sirudi mikono mitupu, sirudi mikono mitupu. Mungu ananibariki kwa ajili yenu, kwa ajili yenu, kwa ajili ya hao watoto wadogo ambao sio kama wewe na mimi, ambao unaweza ukafungua moyo wako kwa mzazi ukamwambia mahitaji yako, ukamwambia malilio yako, ukamwambia machungu yako.
Akaomba nawe, akaondoka, akajisumbua, akapata mahitaji uliyompa kwa ajili yao. Mungu yuko. Maandiko imesema ya kwamba baba na mama wanaweza wakaniacha, lakini Mungu hawezi kuniacha. So sometimes life gives us a blow kubwa sana, but today we want to remind ourselves and these young people ya kwamba we have a very powerful truth ya kwamba God will never abandon you. Bwana asifiwe. Our God will never abandon you. It will never be lost to God that there are 18, 7 boys and 11 girls in Good Samaritan Children's Home that are looking unto him for their daily help, for their daily need. God will provide. The Lord will, and the Lord today has provided through these youths who grew a mind ya kwamba there are so many children's homes around. I know there is even one free area, but the finger of God pointed you to Good Samaritan. May God bless you so much. Mungu awabariki sana. Watoto hawa ni wa Mungu. Mungu ndiye baba yao, maandiko yanatuambia hivyo. Na I want to give hope to these kids ya kwamba they are never alone. Na they were not brought into Good Samaritan by a mistake. God has a purpose for you and he has a plan. Do you know his plan? God has a plan in Jeremiah 29 verse 11. He has a plan for you. He has a plan even for you, fellow youth, who have entangled themselves willingly. They might be orphans, not willingly by circumstance, but you've been orphaned willingly by running away from Christ, entangling yourself from the love of God, walking away from that love. But God always makes a follow-up. Mi husema hivi, wakati mwingine tunapopotea, unapoangalia hilo fungu, Mungu hapotei. When you make one step towards perdition, God also makes one step towards you to welcome you back. When you finally see your sin and you're convinced that you need Christ in your life, you need not take a journey again towards Christ. All you need is to turn around and Christ is there waiting for you. Anasema, my hand is always stretched to the sinner, a people who are hard-hearted, a people of a strong neck. Watu ambao nimeambia watubu bado wanaendelea kwenda mbali, naye Mungu anazidi kuwafuata. The moment you realize that you need Christ, all you need to do is to make an about turn, and Christ is standing there. Kwa nini? He do think of you like the Bible says, Jeremiah 29 verse 11.
The Bible says, maana nayajua mawazo ninayowawazia ninyi,
For I know the thoughts that I have towards you, says the Lord.
asema Bwana, ni mawazo ya amani, wala si ya mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho.
Thoughts of peace, not of any evil, to give you hope in your latter days. Bwana asifiwe.
Amen.
For I know the thoughts that I have towards you. These are the thoughts of God. God will never think to destroy you, even in your sins. God will never think to kill you. God will never think kuwaondoa. He thinks good of you. When things have gone haywire, when life is stressing, when there are difficulties surrounding you all over, when you have no one to turn to, when you have no father to cry to, when you have no mother to wipe your tears, there is a God who always thinks good of you to give you peace even when peace is not around, to give you hope even when tomorrow is very far. There is always a God. So tuelewe hivi vijana wetu. I wish she is Gladys. I wish Gladys was hearing this.
I loved this girl the moment I saw her. Sometimes I wish I had the powers to open the eyes of the blind, to enlighten the tongue of the dumb, and to unseal the ears of the deaf. So I believe God has the powers, and there is nothing impossible before the Lord. And that which seems to be impossible does not exist before the Lord. How I wish that one day huyu msichana afunguke tu. Sikia mkiimba anabebwa, anaanza kutoa sauti ya uimbaji. Mmesikia? Anatoa sauti ya uimbaji. She is that zealous. Wewe una sauti, unasikia. How often do you praise the Lord? How often do you thank God that I can hear, that I can speak, that I can see, that I can walk? I'm not driven around by the help of men's hands. How many times do you kneel down and tell the Lord, I thank you for who I am and whom you've made me to be. I thank you because I can hear your voice through the voices of the birds and through your word. I thank you because I can sing for you. Some of us ni wangwana sana. Mpaka kuimba ni ngumu. Kuimba tu. Kuimba, kumshukuru Mungu, kuimba, kumtukuza Mungu, kuimba, kumwomba Mungu katika maombi. I thank God for Gladys. One day Mungu akufungue. Usikubali tufike mbinguni bila wewe kuongea. Mungu yuko, atafanya mapenzi yake. Bwana Yesu asifiwe. Mungu huyu anapenda watoto na anawasikiliza wanapoomba. Wale ambao tuna baba na mama, mara nyingi shida zetu tunawakimbizia, tunawaambia shida zetu, na hivyo kuomba inakujaga second option. Nimeambia baba mpaka nimechoka, sasa Mungu usimfungulie njia ndio naye anisikie, si ndio? Kwa nini ungetanguliza Mungu, Mungu nataka kwenda kwa baba, mbariki ndio nikienda ikuwe rahisi. Tunatanguliza kwa baba kwa sababu yuko. Tunaye huyu Mungu ambaye ndiye baba wa mayatima, ndiye baba wa mayatima. Wewe unapomkimbilia baba na kumwambia shida zako, naye huyu Mungu ambaye anatuwaza yaliyo mema amesema yeye ndiye baba wa nani? Yeye ndiye baba wa mayatima. Hebu soma kitabu hiki tusikie. Psalm 68 verse 5.
Kitabu ni Zaburi 68 mstari wake ni wa 5.
Inasema nini?
Pumzi ya Mungu inasema hivi: Baba wa yatima na mwamuzi wa wajane.
Inasema baba wa yatima na mwamuzi wa wajane. Mama White anasema ya kwamba God gives preference to the prayers of orphans and widows. Mungu, wewe ukiwa na baba yako na mamako hapo, na mwingine ako hapa ni yatima, na mwingine hapa ni mjane. Mjane ni yule mama ambaye hana bwana, ama yule bwana ambaye hana mke, analea watoto peke yake na anakejeliwa sana. Wanapoomba, preference kubwa sana inaenda kwa huyu mtoto ambaye ni yatima na huyu mama mjane. Licha kwa maombi yetu yanajibiwa, lakini ya hawa inapewa priority ya kwanza. Ukipigana na yatima unapigana na Mungu. Ukipigana na mjane ambaye mume wake na mwamuzi wake ni Mungu, unapigana na nani? Unapigana na Mungu. Kama kuna watu ambao tunahitaji kuwa karibu sana nao na kuwafanya marafiki, kwa sababu wao ni marafiki na mali ya Mungu, na Mungu yuko karibu sana nao. If only they know that God is very close to them. And when they pray, my little daughter, when you pray, when you do what? When you pray, God is listening. Okay? And when he listens, he does not say wait. He knows you have no one else to run to. You are his father. He answers, okay? So from today, ukiwa na shida, mwambie. Mwambie. Gladys, usikie hii. Hii usikie. Sawa sawa?
Mungu anakusikiaga ukiomba. Sawa sawa? I just love your smile. God bless you so much. Mungu anawapenda sana. Siku moja wamama wa Kiyahudi waliposikia kuhusu Yesu wakatamani ya kwamba huyu Yesu angekuwa kijana wao. Walisikia makuu ambao anayatenda mitaani na mijini. Unajua, it is always the pride of a mother to have a child ambaye ana sifa. Ni furaha ya kina mama. Licha kwamba maandiko inasema mwana mwenye hekima humfurahisha babaye, mbali aliye mpumbavu ni mzigo wa mama. Proverbs 10 verse 1. Mwana aliye mwenye hekima ni furaha na kiburi cha nani? Fathers goes priding themselves ya kwamba they give birth to a child. Sawa sawa. Mama anafurahi kichini chini, kichini chini. Mwana mpumbavu, yule mtoto ambaye ni mpumbavu, kulewa, madawa ya kulevya, sijui nini, sifa mbaya mbaya all over, ni mzigo wa nani? Many a times fathers disentangle themselves with such kids. Wababa hawataki kuitanishwa na watoto kama gani? Kama hao, licha ya kwamba waliwazaa. Wamama wa Kiyahudi waliposikia sifa za Yesu walitamani sana abariki watoto wao kusudi kesho katika ujana wao waweze kuwa kama Yesu mwenyewe. Wakabebana na watoto wakampelekea Yesu. Lakini Yesu alikuwa amezingirwa na kateli ya wanaume ambao walimuona kama mfalme kesho, na akiwa mfalme wao wana sehemu kubwa sana katika utawala wao. Hawakuwa wamemuelewa vizuri. So wamama walipokuja wanatamani watoto wao angalau waguze vazi la Yesu wabarikiwe. Today, not today. Yesu akawaambia, waacheni watoto wadogo waje kwangu, waacheni watoto wadogo waje kwangu, kwa sababu ufalme wa mbinguni uko kwa ajili ya ambao watakuwa kama watoto. Then wakakanyaga kando, watoto wakaletwa kwa Yesu. Yesu akawawekea mikono, akawabariki. Wamama wakaenda nyumbani na mioyo iliyoridhika ya kwamba kesho watakuwa na vijana ambao wako na mibaraka ya mbingu. Kitabu cha Marko aya 10 ama sura ya 10 aya ya 4 kinasema nini?
Marko 10:4 inasema hivi. Inasema Simoni Mkananayo. Oh, Marko, samahani. Rejea pale Marko 10:4. Pumzi za Mungu inasema hivi: wakasema Musa alitoa ruhusa kuandika hati ya talaka na kumwacha.
Marko 10:14.
10:14, nilikuwa nasoma 4, 10:14 inasema, ila Yesu alipoona alichukizwa sana, akawaambia, waacheni watoto wadogo waje kwangu.
So Jesus did not ignore kids. And hii ni tabia yake, na hata leo he will not ignore you. When you go to him, he will welcome you with open hands, with a blessed smile, ready to fulfill all your requests and demands, because he has taken himself to be a father unto you and a fighter and defender, a strong defender for widows. Na kama ni defender wa widows, what do you think he is to you? He will surround himself to you to a point that no forces from outside can come closer to you. Can come closer to you. He did not, he has not, he is not, and he will never ignore little children. More so, those who do not have a father or a mother to confide to. To these kids, lastly, I want to say that you have a future that is bright. The Bible has told us that he do think good of you. He has plans to give you a hope and a peace. We know that dunia ya sasa haina amani. Tunajua hivyo. Tukiwa tumeketi hivi, Tunaweza tukawa na amani kwa sababu tuko pamoja. But the moment you are alone nyumbani kwenu, the moment you are alone shuleni, the moment you are alone mahali unafanya kazi, the moment you are alone walking around with your papers looking for job, you know there is no peace. You have a lot in your heart. You have a lot of prayers. You have a lot of requests. You are yearning that somebody would come across. Mtembee pamoja. When you are alone, there is no peace. Saa hii tuko pamoja, tuko na joto ya ujana, si ndio? Tunaweza tukaimba, tufurahi, tuombe pamoja. Lakini ukiwa peke yako, Yesu anasema, I do think good of you. Now the thought that I have toward you is to give you peace. Peace that men cannot understand. Amani ambayo wanadamu wakiifikiria wanashangaa, ni kwa nini huyu jamaa always ni mwenye furaha? Ni kwa nini? Ni kwa nini licha ya kwamba maisha yana msongo, huyu kijana amesoma hana kazi, huyu kijana anastahili kuwa shuleni hayuko shuleni. Ni kwa nini huyu kijana anapanga mipangilio ya ndoa ambayo ina mapingamizi mingi, lakini bado sura yake ina tabasamu imejaa? Una amani ya Yesu. Una amani ya kwamba hayo ni ya dunia na ya kwamba Yesu amepanga safari yako na hakuachi, anatembea pamoja na wewe. Na anasema ya kwamba I want to give you a hope tomorrow. Today there might not be hope, but when we press ourselves in that hope ya kwamba we will see tomorrow, God is promising a hopeful tomorrow. Bwana asifiwe.
Amen.
A very hopeful tomorrow. So leo siku imeisha, usikate tamaa, usikate tamaa. Labda leo hukuafikia malengo yako, usiitukane siku kabla haijaisha. Hauoni tumaini. Do not lose hope. Cling unto that God who said, I will give you peace and hope at the end of all. Bwana asifiwe.
Amen.
Above all, rejoice always. Always rejoice.
Rejoice.
Philippians 4:4.
Furahini siku zote.
Furahini siku zote.
Tena nasema furahini.
Tena narudia kwa sauti ya upole, furahi.
Furahini.
You have no reason kukunjamana uso. You have no reason. You have no reason. 17:22 Proverbs.
Proverbs 17:22. Pumzi ya Mungu inasema hivi that Proverbs 17:22 inasema moyo uliochangamka ni dawa nzuri,
A merry heart does good like medicine,
bali roho iliyopondeka huikausha mifupa.
but a broken heart drieth the bones. Moyo uliochangamka.
Changamka.
Ni kwa nini tuchangamke? Kwa sababu tunaye Mungu ambaye anatupa tumaini. Bwana asifiwe.
Amen.
Na unapochangamka, you will always be in your perfect health. Kwa nini? Your bones are strong. Sometimes you wonder ni kwa nini maneno mengine kwa hekima ya kibingu ya neno, eh? Wanasayansi wanatuambia ya kwamba our immune system, a very strong immune system, inategemea the amount of white blood cells ambazo zinapigana na magonjwa na maumivu kwa miili yetu, na ambazo their manufacturing point in our system is in the bone marrow. Bwana asifiwe. In the bone
Bone marrow.
Kwani hamjui hiyo? Vijana hamjui hiyo? Mnajua ndani ya mifupa kuna mafuta? Hiyo mafuta inaitwaje? Hiyo unavurutaga ukikula mifupa. Hata kama hutaweza kutafuna mafuta, lakini utoe hiyo mafuta. Hiyo mafuta inaitwa nini? Bone marrow. Hiyo bone marrow hiyo ndio mwili inatumia kutengeneza white blood cell. Na hizo white blood cell ndizo zinapigana na magonjwa ndani ya mwili. When you have a merry heart always. Na nataka Nataka kuwa advise wale ambao wanakaa wamekujamana uso all the time. Either maisha yana matatizo. Hii dunia tuko na matatizo, na ndio sababu mtoto akizaliwa the first thing anafanya ni kucheka, si ndio? Kina mami, hawa vijana hawajui. Mtoto akizaliwa kitu cha kwanza anatabasamu, amekuja duniani. Analia, si ndio?
Naam.
Akikosa kulia
Apigwa kofi.
anashikwa tu miguu, anainamishwa upside down.
Naam.
Anachapwa ndio ajue amekuja dunia ya matatizo.
Aliye
Hii dunia ina matatizo, lakini kwa yote kuna Mungu ambaye anasema nitakupa amani na tumaini. Bwana asifiwe. Na kwa hiyo amani na tumaini, furahi kila wakati. Na narudia tena, furahi kila wakati, in season and out of season. Kuja na vurumai za maisha, usikubali moyo wako ukunjamane. Furahi kwa sababu una mtetezi. Furahi kwa sababu vita si vyako. Furahi kwa sababu kuna Mungu mbingu, kwa sababu moyo ulio na furaha ni dawa, mbali moyo uliobondeka na unajua ya kwamba you have no power over tomorrow, you have no power over situations and circumstances.
mbinguni.
You cannot change even an iota of your history if it is not of the Lord, of the Lord. Kama hauna nguvu, umesoma ndio, umepita, certificate zako zinapendeza, ukiziangalia unaona zinapendeza, lakini hauna uwezo wa kujipa kazi, unamtegemea nani? Maandiko inasema furahi kwanza kwa sababu ya hiyo attainment ya that level that you have certificates. There are some of us that have nothing to present. Hata wanapotafuta kazi they have nothing to present. Lakini wewe you have the papers, you can appear on any panel, you can answer questions, and your papers can speak of you. Because of that reason, rejoice. And I say again, rejoice.
Rejoice.
Usikubali mifupa yako ikakaushwa na ghadhabu ya uso wako, kukosa tumaini, kukosa amani kwa sababu ya sababu ambazo wewe unazijua peke yako. Mtumainie Bwana kwa moyo wako wote, wala usiegemee akili zako.
Zako mwenyewe.
Mtumainie Bwana kwa moyo wako wote.
Wote.
Na huyu Bwana ambao unastahili kumtumainia amesema, nitakupa amani, nitakupa tumaini.
Amen.
Tumaini. Bwana asifiwe.
Amen.
Learn to live one day at a time. Learn to live one day at a time. Let not yesterday define who you are today. No. Let Christ himself define you today. Yesterday is gone. Na kumbukumbu zake zote zimeenda. You cannot revert to yesterday. What you did not do yesterday is gone and gone forever. Do what you are able to do today. Because what you will be today, what you will be today will define what you will be tomorrow.
Tomorrow.
Kile ambacho hukufanya jana hakiwezi kukudefine leo. Maandalizi uliyofanya jana yanaweza yakadefine whom you are today, but you cannot revert back to yesterday. Trust in the Lord with all your heart. Do not incline unto your own understanding.
Understanding.
He says that I know the thoughts that I have towards you. He knows. He knows. And he has broken it to us. I'll give you peace. I'll give you hope. Bwana asifiwe.
Amen.
Tukishika hayo maneno na tuenende kwa akili, tusitembee kama wasio na akili. Kutembea na akili ni kuishi neno. Living what you know to be the truth. To be the truth. Living the truth. Hiyo ndio kuwa na akili na kutembea na kuishi na akili. Siku moja, wale ambao mko hapa wengi mlikuwa watoto, Kibaki akiongoza, alikuwa anapenda kusema sana, hiyo ni Hiyo ni upumbavu. Siwe pumbavu. Do you know pumbavu ni nani? Who is a fool? A fool
Some people cannot learn.
sio mtu ambaye hajasoma. A fool can be a professor, a PhD holder. Sawa? A fool is a person who knows what to do but does the contrary. A fool ni mtu ambaye anajua hapa kwa hii mti kumeambiwa usitupe takataka hapa, lakini amekuja na takataka zake, amesoma, alafu anaangalia kando na kando, anaziacha hapo. Anaona ukuta umeambiwa usikojoe hapa, kwa sababu ameona wengine wengi, fools wengi wamekojoa na yeye anakojoa. A fool is a person who knows what to do but does the contrary. Maandiko inasema in the book of James, he who knows to do right and does not do that right is a sinner. So a fool is a sinner. A fool is a what? A sinner. Let us not walk as fools, but as a wise people called by a wise God, directed to a wise cause, walking in that wise cause for a preparation of tomorrow, but they are doing it today. If there was any righteous life you are supposed to live, live it today. Do not give it an occasion that you will do it tomorrow, because tomorrow you may not be there. May our good Lord bless you.
Amen.
Mungu awabariki sana.
Amen.
Mtoto alitukimbilia, but baadaye tukagundua ana aongei. So tuzidi kumwombea Mungu afanye mapenzi yake kwa maisha yake. Asante sana na huduma inaendelea.